الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zanguni katika iman, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamu alayhi, na wamkieni kwa salamu ya watu wa peponi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuumba hapa duniani, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa lengo la kumwabudu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo na msingi mwanadamu kuletwa hapa duniani ni kumwabudu yeye peke yake, na mengine baada hapo huja kama mtu kuoa, kupata watoto, kutafuta ilmu na pia kutafuta riziki. Na mwanadamu maadamu ataishi katika hii dunia, kuna jambo muhimu ahitaji katika maisha yake, na hili jambo likikosekana hataishi maisha mazuri, hata kama atapata alichotaka. Na jambo lenyewe ni baraka, Mwenyezi Mungu kumbarikia kile chochote atakachopewa. Baraka katika lugha ya Kiarabu ya kusudiwa annamau wa ziada, na katika sharia baraka inakusudiwa ziyadatul khairi wa baqai. Katika lugha baraka hukusudiwa jambo kuzidi na kuendelea kuwa. Ama katika sheria Mwenyezi Mungu tunaposema baraka tukusudia khairi ziendelee kuongezeka na izidi na idumu. Hii ndo taarifu ya baraka katika sheria ya Kiislamu. Na mwanadamu ahitaji hii baraka katika maisha yake, kwa sababu ukipewa kitu ama Mwenyezi Mungu akikuruzuku kitu na pia ikawa haina baraka katika ile jambo ulilopewa, itakuwa ni sababu ya kuishi maisha ya dhiki. Mfano, Mwenyezi Mungu akupe watoto, kisha Mwenyezi Mungu asikubarikie wale watoto, wale watoto watakuwa sababu ya wewe kuishi maisha ya dhiki hapa duniani. Mwenyezi Mungu akupe mali, kisha Mwenyezi Mungu asikubarikie hiyo mali, itakuwa sababu ya wewe kuishi maisha ya dhiki, kwa sababu hiyo mali itakuwa haina khairi. Kadhalika ilmu, Mwenyezi Mungu akupe ilmu na Mwenyezi Mungu asikubarikie hiyo ilmu uliyopewa, itakuwa sababu ya wewe kutokuwa na maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo ndugu zanguni katika iman, baraka ni jambo muhimu katika maisha. Ndio maana unakumbana na ndugu yako Muislamu, kitu cha kwanza muombea baraka, wasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ukimwambia amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako na rahma zake na baraka zake. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nyumba inapojenga, mwanamume anapooa au kijana anapooa, mwanamke anapooa msichana, jambo la kwanza akishakubali kupokea ile amana, akisema qabiltu tazwijaha, dua ya kwanza mwombea baraka katika ndoa yake, ilivyokuja katika ma'thur, barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma bil khair. Kadhalika tutaona katika hadithi al-Hasan radhiyallahu anhu alipotufundisha dua ya qunut, tunaposwali usiku twasema Allahumma hadina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait, kisha baada hapo wabarik lana fima a'tait. Bimaana wasema ya Rab, Chochote utakachonipa nibarikie, ikiwa ni mali nibarikie, ikiwa ni ilmu nibarikie, ikiwa ni watoto nibarikie, ikiwa ni riziki nibarikie. Yani chochote utakachopewa uombee Mwenyezi Mungu akubarikie. Sababu ni kwamba ikiwa hutabarikiwa katika lile ulichopewa, basi ujue kwamba itakuwa ni sababu ya wewe kuishi maisha yasiyokuwa ya raha, bali huenda ikawa sababu ya wewe kuangamia kesho akhera. Ndugu zangu katika iman, mwanadamu hahitaji kubarikiwa katika maisha yake. Na leo nitazungumzia sababu zinazompelekea mtu kupata baraka katika riziki yake. Sababu ni kwamba watu wengi hutiwa hofu na riziki, na riziki iko katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki itakuwa sababu imepelekea mandugu kukatana, sababu ya mali imepelekea watu kukatana, urafiki kupotea, wema kusahaulika, majumba kuvunjika, watu kuteta na watoto wao. Riziki imekuwa hata sababu ya mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah, aenda kwa waganga na wenye kufanya uchawi na sihir. Lengo na msingi, ana hofu kwa sababu ataka riziki yake iwe ni yenye kudumu. Na hivi tutataja sababu zinazompelekea mtu kupata riziki kupata baraka katika riziki yake. Bimaana chochote utakachopewa katika riziki upate khairi yake na iweze kudumu. Jambo la kwanza ni taqwa Allah, mtu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na takwa katika maisha yake. Takwa ni mtu kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha na kuepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Mwenyezi Mungu asema, lau hawa watu katika watu wa mji huu wangekuwa na mcha Mwenyezi Mungu, tungewafungulia baraka ije kutoka mbingu na ardhi. Bimaana sababu kubwa mtu kubarikiwa katika maisha yake ni mtu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na takwa katika maisha yako. Jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuamrisha walifanya, jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekukataza waepukana nalo. Na mwenye kuishi maisha haya basi na maisha na kuwa na takwa, Mwenyezi Mungu atamruzuku kwa ushahidi wa Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu asema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haythu la yahtasib. Atakayekuwa na takwa, atakayekuwa ni mwenye kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuepukana na makatazo yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema atamfanyia makhraj, hatapatikana na musiba ama shida, ila Mwenyezi Mungu atamfungulia njia afarijike. Kisha juu yake wayarzuqhu min haythu la yahtasib, Allah tamruzuku kwa njia ambazo hata hakutarajia. Ndugu Mslamu, takwa ndo miftah alkhair. Wataka kupata khairi katika maisha yako, basi fanya yale Allah aliyokuamrisha, epukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza. Sababu ya pili mtu kupata baraka katika maisha yake ni mtu kusimamisha ibada. Mtu kupata baraka katika riziki yake ni mtu kusimamisha ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake, sisi twakuamrisha e Muhammad, simamisha swala na waamrishe familia yako wasimamishe swala. Sisi hatukuulizi riziki, bali sisi ndo tutakuruzuku wewe. Mwenye kusimamisha ibada, basi milango ya riziki yatakuwa mbele yake. Bali mmoja katika wema aliyotanguliwa aliulizwa, bei imepanda na kila kitu imekuwa ghali na bidhaa zimekuwa ghali na vyakula vimekuwa ghali, alafu kisha onekana kwamba una utulivu wewe. Asema naam, na utulivu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi ya kwamba nikisimamisha ibada vile inavyotakikana kisha nikafanya asbab, basi Mwenyezi Mungu ataniruzuku na kwa njia yote ile. Kisha akasema maneno ya hikma, maneno ambayo tutakana tuyafikirie kila wakati. Asemaje? Asema, alayya an a'budahu kama amarani wa alayhi an yarzuqani kama wa'adani. Asema juu yangu mimi ni kumwabudu Mwenyezi Mungu vile alivyotaka, na juu ya Mwenyezi Mungu aniruzuku vile alivyoniahidi. Bimaana ibada kusimamisha ni sababu ya mtu kupata riziki, kama tulivyosema Mwenyezi Mungu alivyosema, la nasaluka rizqan nahnu narzuquk.
Hatukuulizi riziki bali sisi tutakuruzuku. Ndugu Mslamu, sababu ya tatu ya mtu kupata riziki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi waja wake wa muasi. Na sababu ya mtu kukosa riziki huenda ikawa ni dhambi, kwa ushahidi wa hadithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume wetu, innal abda la sallallahu alaihi wasallam, innal abda la yuhramu rizqa bidhanbin asaba. Asema Mtume Mwenyezi Mungu, mja huenda akakosa riziki kwa sababu ya dhambi alilolifanya. Huenda kwamba wewe ulikuwa tarajia senti au biashara yako ipite sehemu fulani, Mwenyezi Mungu hakuipitisha. Sababu ni nini? Sababu ni madhambi. Ndipo Mtume akasema, innal abda, kwa hakika mja wa Allah, la yuhramu rizqa, atakatazwa riziki, bidhambin asaba, kwa lile dhambi alilolifanya. Huyu ni kwa yule ambaye Allah yamtakia khair. Ikiwa Allah amtakia mja wake khairi, basi atampatia mtihani ili arudi nyuma. Mwenyezi Mungu asema, walanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbar la'allahum yarji'un. Sababu ya mtu kupata mitihani katika dunia hii ili arudi nyuma, la'allahum yarji'un, arudi nyuma ajiulize, kwa nini mambo yangu haiwi sawa? Kwa nini mambo yangu hayaendi? Kwa nini sifanikiwi? Arudi nyuma ajifanyie hisabu ili ajirekebishe akiwa hapa hapa duniani kabla kesho akhera. Kwa hivyo ndugu zanguni katika iman, sababu ya tatu ya mtu kupata baraka katika riziki yake ni mtu kuepukana na madhambi. Sababu ya nne mtu kupata riziki ni mtu kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi kwa kusoma Qur'ani na kuleta dhikr, hasatan mtu kuleta istighfar na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama al-istighfar tupata ushahidi katika hadith, katika Qur'ani fi surati Nuh. Nabillahi Nuh alipoambia waja wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wayumdidkum biamwalin wa banina wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Ndugu zangu katika iman, Nabillahi Nuh alipopata kulingania watu wake akaona kwamba hawa watu hawaongoki, akawa ni mwenye kulingania na kuwahimiza, mrudieni Mwenyezi Mungu, Allah atawapokea, Allah atawasamehe. Juu yake kando na kusamehewa, Mwenyezi Mungu atawafungulia milango ya khairi. Faqultu, asema Nabillahi Nuh aambia Mwenyezi Mungu, faqultu, nimeambia watu wangu, astaghfiru rabbakum, mwombeni Mwenyezi Mungu msamaha, innahu kana ghaffara, Allah atawasamehe, ni mwingi wenye kusamehe. Na natija juu yake ni kwamba yursili samaa alaikum midrara, mtapata mvua, wayumdidkum biamwalin wa banin, na Mwenyezi Mungu atawapatia mali na atawapatia watoto, waj'al lakum jannatin, na mtapata mabustani, wa anhara, na pia mtapata mito ya maji. Bimaana mwenye kumtubia Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha itakuwa sababu ya yeye kufunguliwa milango ya khairi. Panapokosekana mvua, tumrudieni Mwenyezi Mungu. Unapokosa watoto, muombeni, mrudieni Mwenyezi Mungu, leta istighfar, utapata mtoto kama watafuta kwa miaka mingi. Ikiwa tafuta riziki, basi kithirisha istighfar. Huenda ni dhambi ulilofanya ikakupelekea wewe kukosa hiyo riziki. Kando na katika dhikri nyingine, kando na istighfar na kando na mtu kusoma Qur'an, ni mtu kukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ushahidi wa hadithi wa Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim, alipomuuliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akambainishia kwamba yeye huleta nyoradi zake na huleta dhikri. Akamuuliza, ya Rasulullah, mimi katika dhikri yangu kuna fungu katika dhikri kama ni istighfar na tasbih, kuna fungu fulani mimi hukuswalia wewe. Mtume akamwambia, jambo jema, fa in zidta fahuwa khairun lak, na lau ukikithirisha kuniswalia basi khairi yako pia itazidi. Akasema, katika nyoradi zangu ninazozileta kwa siku, je, nikifanya thuluthi ya wakati wangu? Mtume akamwambia, khair, fa in zidta fahuwa khairun lak. Akamwambia, basi wacha nusu ya nyoradi. Akasema, khair, fa in zidta fahuwa khairun lak. Akasema, ya Rasulullah, waonaje mimi kila ninapotembea niwe nikikuswalia? Sallu alayhi, Allahumma salli sallim alayhi. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, waonaje kila ninapokuwa nawe, ninapokutembea, ninapotaka kuleta dhikri, iwe tu nasema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Mtume sallam akamjibu, idhan, ikifanya hivyo, ukiniswalia kila wakati, idhan tukfa hammuk wa yughfar dhanbuk, Itakuwa basi wewe Mwenyezi Mungu atakutimizia haja yako. Wataka riziki, Allah atakusalishia. Una shida, Allah atakuondoshea. Una mitihani, Allah atakufanyia wepesi kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu asema wa yughfar dhanbuk, na juu yake pia kesho akhira utasamehewa madhambi. Kwa hivyo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam faida nyingi nyingi, lakini katika hadithi hii tutapata faida mbili ambazo tuzitafuta. Faida moja ni duniani na faida nyingine ni akhira. Faida akhira ni kwamba utasamehewa madhambi zako. Ama duniani Mwenyezi Mungu atakutimizia haja zako. Wallahi ndugu yangu Muislamu, kithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili haja zako zitimie. Ndugu Muislamu, sababu ya tano mtu kupata baraka katika riziki yake ni mtu kutoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba ma naqasa almalu bisadaqa, haijawahi mali kupungua kwa kutoa sadaka. Ulama wakajaribu kueleza hadithi hii wakasema ya kwamba mwenye kutoa sadaka mali yake haitapunguza. Huenda akaona kwa macho yake kwamba mali imepungua. Mathalan alikuwa na milioni 1 akatoa 10,000 au akatoa 100,000 ikabakia 900,900. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema usione kwamba imepungua, bali Mwenyezi Mungu ataitia baraka ile 900,000 utaweza kufanya naye kazi ya pesa nyingi. Bimaana ikiwa jambo lilikuwa wahitaji kama milioni 2, basi hiyo 900,000 itakujalia, Mwenyezi Mungu ataitia baraka na utaweza kufanya naye kazi ya milioni 2. Ndipo Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, faza ila salah. Mtume sallam anapokumbana na jambo katika dunia hii alikuwa akikimbilia kwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na kuswali. Na masahaba hivi ndio ilivyokuwa hali yao. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na sahabi Abu Umama radhiyallahu anhu.
Sallam.
Alimuona msikitini, lakini hali alivyomuona alimuona kwamba hana raha. Abu Umama radhiyallahu anhu akawa amekaa msikitini, na hivyo ndio alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Jambo linapozidi, mitihani anapozidi kuwa, alikuwa akimkimbilia Mwenyezi Mungu zaidi, tofauti na hali ya waumini leo. Baadhi yao wanapopatikana na mitihani huenda kwa viumbe, bali hata watu wengine wakaamrisha umuasi Mwenyezi Mungu, bali wamshirikishe Mwenyezi Mungu. Lakini sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikizeni huyu mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali sahabi Abu Umama radhiyallahu anhu. Mtume akamwona msikitini sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza, ya Aba Umama, ma ajlasaka fil masjid fi ghairi waqti salah? Ewe Abu Umama, sababu gani wewe wakaa msikitini na sasa si wakati wa swala? Sasa ni wakati watu kutafuta riziki, si wakati wa kawaida. Ushafanya ibada, nenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardh, mkishamaliza kuswali nendeni katika ardhi, wabtaghu min fadlin, na nendeni mkatafute fadla za Mwenyezi Mungu na riziki. Wakati wa ibada ikiisha, nendeni mkatafute riziki. Akamwambia, ma ajlasaka fi masjid fi ghairi waqti salah? Abu Umama, nini imekukalisha hasa hizi msikitini na si wakati wa swala? Akamwambia, ya Rasulullah, humumun ghalabatni wa duyunun rakabatni. Akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nina dhiki na nina madeni, sijui nifanyeje, na hii dhiki na deni imenifanya nisiwe na raha. Na watu na Waarabu wanasema deni sahrun fil layli wa dhullun fil nahar, deni ni sababu ya mtu kukesha usiku na sababu ya mtu kudhalilika mchana. Usiku mtu halali, nitalipa vipi hii deni? Mchana mtu adhalilika, akisikia mahali fulani watu wamekusanyika, hata pia mazishi hawezi kwenda kwa sababu ajua kule atakutana na mtu ambaye yomdai. Harusi hawezi kwenda kwa sababu ajua kule katika munasaba atakutana na mtu ambaye anamdai. Ni udhalilifu katika mchana na usiku pia mtu hukesha. Huyu ni kwa yule mtu ambaye ataka kulipa deni. Basi Mtume sallam akamwambia, ya Aba Umama, ala uallimuka kalimatin idha qultuhun adhhaba Allahu hammak wa qadha dainak. Ya Abu Umama, je nisikufundishe matamshi? Je nisikufundishe dua? Je nisikufundishe maneno mazuri utakayomwomba Mwenyezi Mungu? Ukiyasema maneno haya kwa yakini, Mwenyezi Mungu atakutimizia haja yako, akuondoshe dhiki unayohisi, na kisha Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya kulipa deni. Akamwambia, bala ya Rasulullah, kwa nini usinifundishe Mtume Mwenyezi Mungu? Nifundishe.
Mtume akamwambia, qul, sema, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min al'ajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dain wa qahri ar-rijal. Asema Abu Umama, nikasema dua hii. Qala faqultuhun faadhhaba Allahu hammi wa qada daini. Asema nikasema maneno haya, Allah akaniondoshea dhiki niliyokuwa nayo, kisha Mwenyezi Mungu akanifungulia nikalipa deni nilikuwa nadaiwa. Kwa hivyo ndugu Muislamu, jifundishe hii dua, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min al'ajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dain wa qahri ar-rijal. Ndugu Muislamu, kumalizia sababu ya saba ya mwisho nitakayotaja ni mtu kula jasho yake. Ukitaka Mwenyezi Mungu akubarikie riziki yako, kula. Bal unapoenda kutafuta riziki ukawa ni mwenye kutumia nguvu zako, hii ni khairi kubwa. Nitawahadithia kisa, na hii mtaipata katika Sahihi Targhib wal Tarhib, na amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah. Mmoja katika barobaro alikuwa akiishi mji wa Madina zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alionekana akikimbilia kazi, shaban yasaa ila amali. Sasa huyu ni mtu barobaro na ana nguvu. Masahaba walivyomuona na bidii yote wakasema, hizi bidii zote ni kwa ajili ya dunia, lau kana hadha fi sabilillah, leo hizi nguvu angetumia katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu akawakataza, akamwambia, la taqulu hadha, msiseme hivi. Huyu barobaro in kana yasaa li shaykhaini kabiraini fahuwa fi sabilillah, ikiwa mbizo hizi zote akimbia kutafuta riziki kwa sababu ya wazee wake wawili walioko nyumbani, fahuwa fi sabilillah, yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa in kana yas'a li sighari, na ikiwa yeye amekimbia huku kote kutafuta riziki ni kwa ajili ya watoto wake walioko nyumbani, fahuwa fi sabilillah, basi yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu. In kana yas'a liyuiffa nafsa, na ikiwa huku kote atafuta riziki ili ahifadhi uso wake, ahifadhi heshima yake, asimuombe mwanadamu, asidhalilike, fahuwa fi sabilillah, yeye pia yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sababu tatu hizo. Kisha Mtume akataja, in kana yas'a riyaan wa mufakharatan fahuwa fi sabili shaitan, ikiwa yeye huku kote yatoka kwa sababu ya kujionesha na kujifakhiri na kusema kwamba mimi nitapata pesa, hakuna kama mimi, nina kazi nzuri, ajionyesha kwa watu, ana fakhri, fahuwa fi sabili shaitan, basi ametoka kwa njia ya shaitani. Lahidhu, nataka niwatanabahishe katika hili jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungamanisha na huyu kijana kutafuta riziki ni kana kwamba ametoka kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ametoka ili ahifadhi heshima yake asimuombe mwanadamu, ikiwa ametoka kwa sababu ya wazee wake ili kuangalia, ikiwa ametoka kwa sababu ya familia yake, watoto wake na mke wake, fahuwa fi sabilillah. Ndugu zangu ni katika imani kwa jumla, hizo ndo sababu saba za mtu kupata riziki. Sababu ya kwanza ni mtu kuwa na takwa. Sababu ya pili mtu kusimamisha ibada. Sababu ya tatu mtu kuepukana na madhambi. Sababu ya nne mtu kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu. Sababu ya tano mtu kutoa sadaka. Sababu ya sita mtu kutia dua. Sababu ya saba mtu kula jasho lake. Hizi ndo sababu saba kwa haraka nilizoweza kutaja yanayompelekea mja kupata baraka katika riziki yake. Na tutamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie chochote atakachokutupa. Tutamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale ambao watakaofaulu hapa duniani na kesho akhera. Tutamwomba Mwenyezi Mungu atubarikie katika ilmu yetu.
Amin.
Tutamwomba Allah atubarikie katika mali yetu. Tutamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika watoto wetu.
Amin.
Tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubarikie nchi yetu.
Amin.
Tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika da'wa yetu.
Amin.
Tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale ambao popote watakapokwenda watakuwa na khairi na baraka biidhnillah.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.